Town naishi. Basi habari zenyu watazamaji, mahali popote mnatazama. Jina langu mimi FreeGift Dan Kerosi Mosota. Natumai wengi wananiona hapo kwa nyumba zenu. I think ushaniona mahali, ama ukaniona Facebook, ama ukaniona WhatsApp, ama ukaniona TikTok, ama ukaniona Instagram, ama ukaniona Imo, ama ukaniona wapi, ama ukaniona YouTube. Mimi nataka niongelee sisi waimbaji, waimbaji wa gospel singers, waimbaji ambao wanaimba nyimbo za Ukristo, ndio nataka niongelee leo. Jina langu penye nimesema ni FreeGift Dan Kerosi Mosota. Usisahau ukiingia YouTube, kwa sababu hiki ninaweka YouTube saa hizi, utakaa YouTube pale utakuwa unakiona. Kwa nataka niseme, wewe ni mtunzi, wewe ni mwimbaji, wewe ni director, wewe ni producer. Sometimes utaweza kuwa photographer. Kuna wengine wale tunapenda sometimes unakaa nyuma ya kamera, unakaa nyuma ya kamera, wale wenye wanajuanga ni sawa tu. Wale ambao wanakaa nyuma ya kamera kama mimi mmoja wao, tena mimi mwimbaji. Kuna kitu nilikuwa nataka tushare kidogo. Kama we ni mwimbaji, jua ya kwamba unamwimbia Mungu. Wimbo wenye unaenda kutoa kwa studio isikuwe ni ile ambao inaumiza watu roho. Ni ikuwe ni ile ya kufariji. Mpenzi mtazamaji, unajua ukitoa wimbo, angalia kwa Biblia kwanza. Kabla hujatoa wimbo, angalia kwa Biblia, pitia Biblia kidogo. Biblia inasaidia sana. Biblia inasaidia sana. Wacha tu niongee. Ukiangalia Biblia, nyimbo nyingi zinatokanga kwa Biblia. Kwanza ukikuwa unatengenezanga nyimbo, pitia sana Biblia. Biblia inakuonyesha penye mambo yapo, alafu nao unaweka kwa wimbo. Huo wimbo wenye unaweka ukiambatana na Biblia, huo wimbo wako unaenda mbali. Mpenzi mtazamaji, mahali popote unatazama, nataka kukupea motisha. Ni kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Unajua Paulo na Sila waliomba gerezani hadi milango ya gereza ikafunguka. Unajua wimbo ulifanya mnara wa Babeli uanguke. Wimbo tu. Wimbo tu. Imagine wimbo tu unafanya milango ya gereza inafunguka, watumishi wa Mungu wanafunguliwa kwa kupitia kwa wimbo tu. Kwa hivyo wimbo ukiimba, wimbo unasaidia sana. Wacha tena nirudie hili, wimbo unasaidia sana. Mimi ni mwimbaji na naelewa, ukiwa na changamoto nyingi sana zimekusumbua akili, tafuta kitabu cha nyimbo, imba ama tengeneza wimbo. Unajua changamoto wakati zimekuja, wengi unapata wamejitia kitanzi. Kisa na maana, issue zile ambazo uko nazo unashindwa kushare, enda kwa wimbo, imba, pitia verse, imba, utakuwa na stress, utakuwa stress free. Utakuwa na stress, nakwambia utakuwa wewe, utakuwa kila time ama kila saa utakuwa wewe, roho yako iko sawa, kwa sababu huo wimbo wenye umeimba umesaidia moyo ama roho yako imekuwa sawa. Basi mtazamaji, kwa leo nataka nikuachie hivi. Kitu ya kwanza, kuwa mtu wa maombi. Maombi, ukianza kutunga wimbo, mwimbaji, naongea na waimbaji leo, waimbaji Wakati unatunga wimbo, tafadhali itisha Roho Mtakatifu akupee wimbo. Hata kama unaimbanga ukiwa umelala, wimbo inakuja. Hata kama unatembea, hata kama unaoga, ulikuwa unaoga, wimbo ikakuja, omba Mungu akusaidie. Na wale ambao wanaimba wimbo usiku, asubuhi hakuna, wacha niwaibie siri. Mimi wakati sitakuwa na simu ya kurekodi, yeah? Wakati sitakuwa na simu ya kurekodi na wimbo ulikuja usiku, Nilikuwa nafanya hivi. Na waibia tu siri. Nilikuwa nafanya hivi. Nilikuwa wakati sina kitabu, sina kalamu, sina simu. Unajua simu zimekuja juzi. Mimi nilikuwa napata wimbo umekuja usiku. Huu wimbo ndauimba na nahakikisha imeingia kwa akili. Huo wimbo ni kuingia kwa akili. Sasa ndio na take forward ya kuandika. Lakini kitu ya kwanza iingie kwa akili. Sometimes utasapata ulitengeneza wimbo ile nini yake yenye, yani rhythm yenye ulipata kwa huo wimbo, ulitengeneza wimbo usiku ikapotea. Omba tena. Yeah. Ukiomba huu wimbo unarudi penye ulikuwa. Nakumbuka siku ingine nilitengeneza moja. Wakati nilitengeneza nimemaliza vizuri, kila kitu nimeweka vizuri. Ikafika asubuhi, nikapata nilikuwa naimba tu vizuri, nikapata naimba kila kitu. Lakini kwenda kuamka, hiyo wimbo inakuja rhythm nyingine tofauti. Kwa maana si kuomba. Unaona? Sasa ndio maana nawaambia watazamaji, waimbaji, wimbo ukitaka ustick, usikuwa unaenda na copy studio, wimbo ikae kwa akili. Akili, akili, akili. Wimbo ikiwa hapa ndani, hata wewe hiyo wimbo inakushika. Acha ile wimbo naimba leo, kesho uikumbuki. Omba Mungu akupee Roho Mtakatifu. Wakati unatunza wimbo, unatunga wimbo, huo wimbo kuwe unatembea kwa kila mahali na unaenea kila mahali. Waimbaji mpaka hapa tumesikizana na tuimbe kwa akili. Unajua Psalms inatuambia vizuri sana. Waimbaji imbeni kwa akili. Si ati inatuona sisi ni wajinga, hapana. Inataka tuimbe kwa akili yenye wimbo na inafaa kuimba nayo. Na tukiimba huo wimbo tukuwe na hiyo mood ya hiyo wimbo. Wimbo ni wa machozi, wewe unaleta kucheka. Wimbo ni wa kucheka, wewe unaleta kilio. Sasa mtazamaji, kama wimbo ni wa kulia, wache ukue motion naye itembee kulia. Kama wimbo ni wa furaha, aki utaimba ni furaha, ni furaha, ni furaha, ukiwa hivi ni furaha, ni furaha. Sasa hiyo yes make sense. Eh? Kama wimbo ni wa furaha, ni furaha, ni furaha, ni furaha tele, hiyo inaeleweka. Sasa si nimewafunza kama ni huzuni nao usiende kuimba ni dunia tunapita tunapita, na una smile, unapita ukismile. Sasa kila kitu na wakati wake. Mpira anatuambia ya kwamba time and season for everything. Kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Hizo vitu haziwezi fanana. Kila kitu inaenda wakati wake. Kama ni kilio, ni wakati wa kulia. Kama ni wakati wa kucheka, ni wakati wa kucheka. Kama ni wakati wa kupanda, ni wakati wa kupanda. Kama ni wakati wa kuvuna, ni wakati wa kuvuna. Hizo vitu huwezi usiweka pamoja. Kila kitu inaenda wakati wake. Kama ni wakati umebarikiwa, huyo ni wakati wa kubarikiwa. Huwezi leta tena laana hapo, haziwezi enda. So tunaambiwa kila kitu kuja na wakati wake. Sasa mpaka hapo na mtu akijasikizana na mwimbaji hajanisipata kitu yenye nimesema, utaweza Utasongea maneno mengi 118 plus 2740 na utashikanisha, lakini kuna kamoja tu utachukua, hako ndio katakusaidia. Hako tu kale kamoja tu ulisikia ukasema, enyewe FreeGift amesema hii na hii, lakini yenye nimeshika ni hako kamoja tu kamekusaidia. Hata mhubiri wakati anahubiri, mara mingi mimi nikisikiza mahubiri, utahubiri 2 hours ama 4 hours ama 7 hours, lakini kitu nitachukua hapo ni moja, na hiyo ndio itanisaidia. Hizo zingine zote kitu moja tu natoa. Hata wimbo enda tu usikize. Kuna wimbo unasikia ka chorus kamerudia, nasema Hosana, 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 asifiwe Bwana, asifiwe Bwana wa milele, ametenda makuu, ametenda makuu Bwana, ametenda makuu Bwana, tuimbe sifa zake. Haleluya, haleluya, Hosana, haleluya, ametenda makuu Bwana wa mabwana, uinuliwe, upewe sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe, wewe watosha, wewe watosha, Bwana wa mabwana, ausifiwe milele na milele, usifiwe. Unaona sasa wimbo kama huo, wewe chukua kitu kimoja, usikie mambo mingi, chukua kale kamoja katakusaidia. Na mimi si unaona nimekuibia siri. Next time tukikutana tutaongea mengi. Kwa leo tumefunga hapo. Jina langu na tuombe. Mtakatifu, ni asante kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza mpaka saa hizi. Yale ambayo nimenena hapa tunayajua sisi kama waimbaji yenye tunakuimbia ni mengi, lakini tunaomba uzidi kuwa nasi na utuongoze kwa kila hali. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Nawatakia weekend njema imeisha. Mungu awabariki wiki mpya njema, na ukiangalia hiyo video usikose kushare na kucomment. Thank you for now. Bye.